Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbidion, leo ni Juni 1, 2020, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tumeweza kuona mwezi wa sita kwa mwaka 2020. Of course, leo kwenye live magazetini tunatazama habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele, habari ambazo zimeweza kutufikia ili tuweze kufahamishana ni mambo gani ambayo yamejitokeza nchini Tanzania, lakini pia hata kimataifa. Leo nina magazeti kadhaa, lakini kwa kwanza, of course, kwa siku ya leo tutaanza na gazeti la Nipashe. Diwani wa CCM mbaroni, madai ya rushwa ya uchaguzi, lakini pia vyama vya lia zuio kuhusiana na mikutano. Mawakili walalamikiwa kwa hakimu kukwaza kesi ya rushwa. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini kuna habari picha pia ambayo inaonyesha viongozi ambao wako wanafanya ukaguzi, kila mmoja akiwa amechukua tahadhari dhidi ya corona. Ni habari ambayo inaonekana hapa. Kikwete aendelee kupaa kimataifa zaidi. Ni habari pia ambayo inaonekana kwenye gazeti la Nipashe, habari ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo. Vile vile ninalo gazeti la Habari Leo ambapo serikali kuunga gesi majumbani bure kabisa. Itakuwa ni habari njema eh? Serikali kuunga gesi majumbani itakuwa ni bure. Vyuo kidato cha sita masomoni siku ya leo. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 2020 tayari wameshaanza masomo yao kuanzia majira saa 2 hivi. Inabidi ratiba ziweze kuanza vyuoni pamoja pia na shuleni. Majaliwa ziarani Tanga, mahususi kwa mkonge. Watalii warejea kwa kishindo nchini Tanzania. Kuna habari picha pia ambayo inaonyesha namna ambavyo watu wanakagua na kuangalia kitu ambacho wao wameweza kufahamishwa ili waweze kukitazama. Kuna namna ambavyo unaweza kujikinga na corona. Hizi njia tumekuwa tukikuletea karibia kila siku. Epuka mikusanyiko, epuka kushika sehemu ya puani, machoni na mdomoni, epuka kushika mkono mwenzako, yani kupeana mkono kwa salamu, epuka kukumbatiana, epuka kutovaa barakoa, yani maski unapokuwa kwenye kusanyiko la watu. Njia zimekuwa ni nyingi. Hakikisha pia unanawa kwa maji tiririka, tumia sanitizer na vitu vingine. Zote zimeandikwa kwenye gazeti la Habari Leo. Ninalo pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatatu, ambapo mambo muhimu kuzingatiwa ni habari ambayo imeandikwa, na kuna habari picha ambayo inaonyesha abiria ambao wametoka kwenye chombo cha usafiri wakiwa ni wengi sana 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 kuliko maelezo. Mama, serikali ni kamatieni mume wangu, alizaa na binti yangu inaniuma sana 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 sana. IGP Sirro asema vitendo vya unyang'anyi wa silaha vimepungua sana nchini, lakini pia kuna namna ambavyo vinaweza kujikinga na corona. Habari kubwa zaidi ambayo wao wameweza kuiweka hapa. Vyuo na shule kufunguliwa leo, na haya ndo mambo muhimu pia kuweza kuzingatiwa. Habari hii pia inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo. Vile vile ninalo gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema mchuano NEC, vyama vya anza kufanya mambo. Hebu tazama hiyo picha hapo. Inaonyesha warembo wangu wakiwa na panga panga kidogo mazingira darasani ili kuweza kuanza masomo, na ukurasa wa pili ameweza kuitoa hii habari kwa kina kidogo, wakisema vyuo vyajipanga kumaliza haraka viporo vya masomo.
Namna kujikinga na korona imeandikwa, na hiyo ndo habari kubwa zaidi pia, na hizi zote kwa pamoja tunazijumuisha kama habari ambazo zimeonekana ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. TAKUKURU ya mnasa diwani tuhuma za kutoa takrima, ukurasa wa 3. Endelea kusoma gazeti la Mwananchi uweze kupata habari hizi zote kwa kina na kwa undani zaidi. Ninalo gazeti la Tanzania Daima ambapo naambiwa CCM sasa wapigana shoti ya rushwa, ni Tabora, Mbeya, Mara wote wameingizwa kwenye hili sekeseke. Ninalo pia gazeti hili hili ambapo kuna habari inasema Zitto arudi mahakamani kufungua mdomo. Zitto arudi mahakamani kufungua mdomo. Majaliwa kuibuka na hatima ya mkonge leo, watoto 10 wadaiwa kubakwa kipindi cha corona. Baba toroka na bintiye aishi naye kinyumba, maisha yanaendelea kama kawaida. Tanzania Daima, sauti ya watu, imeweza kupaza sauti yake kuhusiana na baba ambaye ametoroka na binti yake na kuamua kuishi naye kinyumba. E bwana, ninalo gazeti la Uhuru ambapo nasema usambazaji wa gesi waanza bila malipo, na ni moja ya habari ambayo inaonekana hapa. Kuna habari picha pia ambayo inaonyesha namna ambavyo amefunga moja kati ya chombo ama kifaa ambacho kinatumika kuangalia takwimu ya gesi majumbani. Nina habari kuhusiana na Mbowe ambayo ni habari picha inayomuonesha hapa akiwa yuko kwenye gazeti la Uhuru, lakini pia Chadema yazidi kumong'onyoka, habari imeandikwa kwenye gazeti pia hili la Uhuru. Serikali yatengeneza ni moja kati ya vita ambavyo vimeandikwa hapa. Ukitaka kuisoma kwa undani imetengeneza nini, basi gazeti la Uhuru unakuwa una uwezo wa kuliona na kusoma habari zote hizi. Jikinge na Corona, wametoa takwimu na namna ambavyo pia unaweza kujikinga na hizi takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali. Shule vyuo kufunguliwa leo, daradara za pewa mwongozo. Nadhani sasa hivi e bwana, shuleni, daradara, njiani, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Wanafunzi ni wengi Dar es Salaam na mikoa mingine ambapo watakuwa wanapanda magari kuliko kawaida. Je, level 6 inaendelea vile vile? Hebu jaribu kuangalia mtaani kwako hali itakuwa vipi. Simba kumkosa Shiboub, lakini Jacqueline Wolper azua gumzo. Jana aliweza kuvishwa pete ya uchumba na moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania kibiashara zaidi. Maxime aukumbuka mpira ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele, amini ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo, ambapo tumekusogezea habari ya Simba kumkosa Shiboub, lakini Jacqueline Wolper pia kuzua gumzo mara baada ya kuweza kuvishwa pete ya uchumba siku ya jana. Mwanaspoti anakuambia Kahata aongeza mzuka Simba Sports Club, lakini karibuni pia machinjioni watakaoanza na Yanga Simba ni hawa ligi kuu kawa. Mashabiki kwa masharti watatakiwa kuyazingatia. Ngumi za vunja ndoa ya bondia. Redondo afichua siri ya Yondan, lakini posho ya Simba Yanga imekuwa ni kasheshe. Kuna habari picha ambayo inaonyesha viongozi wa Simba Sports Club namna ambavyo anajaribu kutoa mwongozo wa kile ambacho kitaendelea kuanzia siku ya kesho. Lakini pia Mwanaspoti kurasa nyuma, hii ndo funga kazi Arteta mipango yote kwa continue, ni habari ambayo pia inaonekana upande wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.